Kuomba mangapi wewe utayoweza, unayayataka unayajua. Wewe unaangalia hapa tu mtu anaomba hela tu, unajua afya ikoje.
Umenikumbusha Mwakilembe, kabla hajatukumbusha hivyo vifungu, na mimi nataka nimkumbushe Mwakilembe, kuna mstari mmoja unasema kwamba yaliyofunuliwa ni ya kwenu nyinyi wanadamu, yaliyo sirini ni ya Mungu Baba Mwenyezi.
Amin.
Na kweli yaliyo sirini ya Mungu Baba Mwenyezi, yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi wanadamu.
Amin.
Kwamba yako mengi sana Mwenyezi Mungu, mengi sana, mengi sana. Kuna siku nishawahi kusema Mwakilembe ya kwamba Qur'ani na Biblia ni vitabu vitakatifu kwa Wakristo na Waislamu, na mtu yeyote mwenye kuvitumia hivyo vitabu,
Amin.
sio kwa sababu labda kwa sababu vimezungumza sana mambo ya kimungu, lakini pia vimetoa mwongozo tu hata wa maisha ya kawaida.
Yeah.
Sasa ukijiuliza ya kwamba sisi binadamu kama tunaweza tukatumia kitabu hicho hicho kuulia watu wenzetu, alafu tukasimama na hicho kitabu, tunakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu. Na pia jambo la msingi ni kwamba Mwakilembe, ya Mungu ni mengi. Kwa ambao mimi nilikuwa nikizungumza kwamba ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, lakini ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Na mabomu. Kweli ya Mungu ni mengi, kwa sababu kwa yale ambayo Mungu jinsi alivyo na jinsi tunavyo, ukimtafakari kiundani zaidi, kumuelezea, Qur'ani haitoshi, Biblia haitoshi.
Yes, yeah, sure kabisa.
Havitoshi vyote. Kwa sababu kama kuna sehemu katuambia kwamba iliyo sirini ni ya Mungu Baba Mwenyezi, aliyofunulia ni ya kwenu nyie. Lakini kwenye hivyo vitabu viwili ndio katufunulia hayo tu. Yako mengi yako sirini ambayo sisi hatuyafahamu. Kwa hiyo Mwakilembe, umekuja umenipigia simu, umekuta niko na mazungumzo na ndugu yangu hapa Mohamed Said Omari. Mimi napenda sana kumtaja mtu kwa majina yake yote matatu. Kama unavyosemaga Isa Benson Mwakilembe.
Lakini la Mudi Sondo lingesimama.
Mudi So. Hiyo Mudi So ndio jina ambalo tutakuwa tunalitumia mimi na Mwakilembe.
Na mimi ndo nalitumia hilo sehemu nyingi.
Kwa sababu nukuu zako wewe sisi huwa hatuishii hapa. Nukuu zako tutakuwa tunazinukuu katika chambuzi zetu pale ambapo tutakuwa tuko wawili pengine au wewe upo shambani.
Amina.
Sasa Mwakilembe, umekuja muda tunazungumza kuhusu mgogoro ambao unaendelea duniani. Na watu wameendelea kumalizana, japo mimi nikisema wamalizane, hata wamalizane watu wamekuwa wakinunukuu vibaya kwamba kwa nini nasema watu wamalizane. Kwa sababu kama wameshindwa kuelewana ama kukubaliana katika ya kwao, maana yale ni ya kwao wao wenyewe. Ni Palestina na Muisraeli ni ya kwao wao wenyewe. Kama wameshindwa kukubaliana katika ya kwao, wameamua, wameona njia pekee ya kutatua changamoto zao ni kuuana, basi mimi ni nani nipinge wao wasiuane? Na Mwakilembe, nimeona mataifa mengi yamekaa kimya. Ila tumeona Irani ndo amejitokeza. Nikasema Irani ameamua kujitoa kafara. Kwa sababu ikumbukwe mataifa ya kimagharibi na Marekani wanasemaga hivi. Kuna msemo wao mmoja ambao mimi napenda sana kuutumia ambao Marekani wao wanautumia sana. Wanasemaga hivi, tunafuatilia kwa karibu kinachoendelea. Kwa hiyo Marekani wao wanafuatilia kwa karibu kinachoendelea. Sasa Marekani amepeleka zile silaha hatari nzito ambazo hakuwahi kumpelekea Ukraine. Wewe jiulize, Marekani kapeleka silaha hatari nzito ambazo hakuwahi kumpelekea Ukraine na hawezi mpelekea Ukraine, lakini zimetua pale nchini Israel. Sidhani kama Marekani zile silaha ambazo amezipeleka pale ni kwa ajili ya kupigana na Hamas. Unajua watu wengi tunapokuwa tunachambua wanatuelewa nusu nusu. Sidhani silaha zile, maana mtu aliuliza, yani Marekani kapeleka madude makubwa makubwa kwa ajili ya kasehemu kadogo tu ambako hata wilaya ya Kinondoni au Masasi ni kubwa. Inakuwaje apeleke madude makubwa makubwa? Na madude ambayo kapeleka pale Marekani ni madude ambayo yana uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Vichwa vya nyuklia. Na Gaza ni mji ambao asilimia karibia wote umejengeka. Wote umejengeka.
Sawa, ni magorofa tu ambayo kwa asilimia kubwa wanaishi watu. Gaza ni sehemu ambayo ina watu ni sehemu ndogo, lakini ina watu wengi wanaokaa pale ambao wengi ni wakimbizi wa ndani. Ukimbizi huo wa ndani umesababishwa na serikali ya Israel na Marekani mwenyewe. Mastermind wa ule mgogoro pale ni Marekani mwenyewe. Changamoto zingine zote ambazo zinaendelea za kidini hizi ni baadhi ya sababu kubwa ambazo watu wengine wameamua kusimama kwenye dini kulinda imani yao. Kulinda imani yao.
Yeah.
Sasa kwa akili za kibinadamu, mtu anapolinda imani yake haoni kama kuua ni tatizo. Yeye analinda kile ambacho yeye anakiamini. Na Mwakilembe, hawa watu wawili, Muisraeli na Mpalestina, hawajaanza kuuana leo.
Mm.
Na wote wamekuwa wakitumia, kwa sababu kwa Myahudi akisema kwamba anatumia Biblia ambayo ni Tanakh ama Mikra ama Jewish Talmudi, kwamba pale nyumbani kwao. Wakati huo huo pia Muislamu anasimama na Qur'ani. Kuna sehemu Qur'ani inaeleza kabisa, Qur'ani inatambua lile eneo ni takatifu kwa Waislamu, sio, unanielewa? Lakini historia inasema kwamba hawa Palestina walikuwa pale, majina yamebadilika, waliitwa Wakanani, japo si katika historia sema Wakanani walikuwa ni weusi.
Mm.
Kipindi ambapo Wakanani wanaishi ni kipindi ambacho walikuwa dunia ilikuwa inatawaliwa na watu weusi, walikuwa ni weusi. Wanasema wengine walikuwa ni Wafilisti, wengine ni Wayebuse, wengine ni sasa hivi tunaoita Wapalestina. Mwakilembe, lengo la Marekani kuisupport Israeli kwa kupeleka silaha nzito nzito kubwa kiasi hicho, sawa, wala sio kwa ajili ya kupigana na Hamas,
Eh, eh. Mhm. Ni kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kupigana na Iran, kwa ajili ya kupigana na Syria, kwa ajili ya kupigana na Lebanon na mataifa yote ambayo yataamua kuingilia kati. Lengo la kupeleka masilaha makubwa mpaka yenye uwezo wa kubeba nyuklia, wala sio kwa ajili ya kupigana na Hamas. Hamas unaweza wakamwachia Israeli peke yake apambane nao, lakini Mwakilembe, tukirudi katika uhalisia sasa, maana hapa sasa tumwangalie Hamas tena.
Ah, ah.
Hamas najua Hamas hawezi shindana na Israeli kwa yaani ukiacha ulimwengu wa kiimani, tukiangalia katika uhalisia Hamas hawezi shindana na Israeli, sawa, ile atawamaliza tu, lakini kuwamaliza ni kitu ambacho pia hakiwezekani, sababu kumbuka vile viumbe ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, na kumbuka pale pia wako watu wa Mungu wengi tu.
Mm. Mhm.
Nimekumbuka ile story Mwakilembe, historia ya Sodoma na Gomora. No. Ni Lutu, Lutu ndo aliambia, akawa anaomba Mwenyezi Mungu masubiri kwanza, kuna watu wachache hapa ndugu zangu. Ni Lutu
Ibrahimu
Ni Ibrahim
alikuwa anamuombea Lutu sasa.
anamwombea Lutu kwamba usije ukafanya ukachoma lile eneo.
Kwa sababu yuko ndugu yangu kule.
Yuko ndugu yangu kule.
Mm.
Sasa mimi nakwambiaje? Israeli hawezi wamaliza Gaza ama kuwamaliza Hamas, sababu katika Hamas huko huko wako watu ambao ni wema tu wengi sana ambao wanasimama na Hamas, ila hawashiki silaha kuwaua Wayahudi, lakini wako watu kule ndani ya Gaza wako wetu ambao ni wema sana.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Hoja yangu ni hivi Mwakilembe, sababu Irani ndio amechukua jukumu la kuwakingia kifua watu wa Gaza.
Mhm.
Amekuwa chukua jukumu hilo kwa muda mrefu, sio leo wala jana. Ndio maana ameonya kwamba Israel akiendelea kuwanyanyasa watu wa Gaza, huenda nitaingilia kati na adhabu yake itakuwa ni kali kubwa sana.
Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Nikiacha mambo ya kiimani, nikiacha mambo ya Hamas ambao wanapigania dini, nirudi kwenye upande wa Israel na Iraq, Iran.
Mm. Mm.
Israeli kwa ubora duniani anashika nafasi ya 18 kwa ubora wa kijeshi duniani, nafasi ya 18.
Mhm.
Irani kwa ubora wa kijeshi duniani anashika nafasi ya 17.
Mm.
Hii inamaanisha kwamba Irani wako vizuri zaidi kuliko Israeli kwenye upande wa kijeshi.
Mhm.
Israeli wana jeshi 600,000 ambao ni active, wako 600,000. Jeshi la akiba kama 200,000 na 300,000. Lakini Irani combine jeshi la akiba na wanajeshi ambao wapo jumla 900,000.
Mhm.
Lakini unajua wenzetu tofauti na Wakristo. Wenzetu wanapigania imani.
Mhm.
Kwa hiyo Makristo unanielewa?
Eh.
Kwa wanaweza wakamsapoti, wakasapoti Irani, wakasapoti Hamasi Sio kwa sababu labda ya mambo labda ya ili Hamas aweze kukomboa Palestina, hapana, kwa sababu ya mambo ya nini? Ya imani.
Imani.
Na wenzetu hawa ni wepesi sana kujitoa kwenda kupigana kwa sababu ya imani kuliko Wakristo. Kwa hiyo kama Israel hata sikiliza maonyo ambayo ameyatoa Iran, maana Iran hawaangalii Marekani anasemaje. Kama Israel hatasikiliza maonyo anayotoa Irani, atavamia Gaza. Sawa, kwa jeshi la ardhini bado japo anaipiga Gaza. Mimi nilisema jana kwamba kwa nini Irani asiingie sasa hivi vitani? Kwa sababu ukisema unasubiri Israel aingie ardhini, anaweza asiingie ardhini akapiga tu angani. Kwa nini asiingie sasa hivi? Kwa hiyo kama wataamua, Irani ataamua kuisimamia vizuri akaingia vitani, na kuhakikishia kwamba Irani atapoteza sana sana sana, lakini Israel pia hatabaki salama. Si umeelewa hapo? Hatabaki salama. Ndo utakuwa sasa kama sio mwanzo, utakuwa ndo tunaenda kuanza moja. Yaani Israel wataanza moja na Irani pia wataanza moja na Marekani pia ataanza moja. Ndio maana tuombe sana, kama ndugu yangu Mudison anapotuzungumza anapotukumbusha kwamba tuombe sana, tumuombe Mwenyezi Mungu sana. Na Mudison anatukumbusha kwamba siku zote napomuona Myahudi nimuone kama ndugu yangu, napomuona Mpalestina nimuone kama ndugu yangu, napoona watu wa Gaza nione kama ndugu yangu.
Amen.
Amesema kwamba Mudison amesema kwamba haoni kama panga linaua, haoni kama kisu kinaua, hicho kitu hakioni, ila kwa akili za mtu ambaye ni muuaji ndio ataona kama panga linaweza nikatumia kuua. Lakini mara nyingi katika ulimwengu wa kiimani ama wa kiroho lione panga kama ni matumizi mengine.
Yeah.
Amesema napoenda shambani, Mudison ametukumbusha, anapoenda shambani ameshika panga, anamwomba Mwenyezi Mungu kwamba huu mti naokata sikati tu bila sababu za msingi, nakata sababu nahitaji kukata huu mti, kuna mahitaji yangu nayahitaji hapa, ndio maana nakata huu mti. Ndivyo tutakao tuone hivyo. Lakini sasa kwa akili za kibinadamu wameamua kwamba njia pekee ni kuuana, ni kumalizana. Na nikwambie wazi kabisa, makaripio ambayo ameyatoa Muirani dhidi ya Myahudi ama dhidi ya Waisraeli, sababu Myahudi na Mwisraeli tuna tofauti kidogo sana. Makaripio ambayo ameyatoa Irani, asidhani kama Myahudi anajali. Wayahudi huwa hawajali wala hawaogopi chochote ambacho anatoa Irani, hawaogopi, kwa sababu Marekani ya watu wa magharibi na huyo Mwisraeli wanayemtafuta pale kwa miaka mingi sasa hivi hawamtafuti tena Palestina. Palestina wamekaa kimya wako kule upande wa pili, wamtafuta Muirani. Unapoona Israeli anapopiga Hamasi, haipigi Hamasi kwa sababu Hamas wameua watu wao.
Irani.
Kuna sababu zingine pia hapo anaipiga Hamasi sababu Hamasi wamekuwa wakishirikiana na Muirani kwa miaka mingi kuiadhibu Israeli katika ulimwengu wa kisiasa, ndugu yangu Mwakilembe. Sasa hoja yangu wala mimi haikuwa hii, nisameni bure, nimeongea sana hapa katikati. Hoja yangu mimi kubwa nitaka wewe Mwakilembe, najua ulivyonipigia, ukinipigia simu yako, najua unanipigia kwa lengo moja tu, tutoe elimu na taarifa na maarifa kwa kile ambacho kinaendelea. Labda kwa kumalizia tu, sababu najua muda wewe kwa dakika zako ambazo umenipigia na dakika 2 tu huko kwako.